Hakuna shida kabisa, kama Simba wananihitaji basi nipo tayari kujiunga nao mara moja. Ni maneno ya Aucho ambapo unaeleza kwamba hii ni taarifa mbaya sana kwa watu wa Yanga. Imeelezwa kuwa aliyekuwa kiungo mahiri wa Yanga ambaye anajulikana kwa jina la Khalid Aucho ametoa kauli ya kushangaza kupitia mtandao wa TikTok live baada ya kuachana rasmi na mabingwa hao wa kihistoria wa Tanzania Bara. Katika mazungumzo yake na mashabiki, Aucho alieleza kuwa hana tatizo lolote la kujiunga na watani wa jadi wa Yanga na Simba endapo watamwonyesha nia ya kumsajili. Nikinukuu alichokisema Aucho anasema, hakuna shida kabisa, kama Simba watanihitaji basi nipo tayari kujiunga nao mara moja, alisema Aucho akiwa mbashara mtandaoni. Kauli hii iliibua mjadala mkali kwenye comments, hasa kwa mashabiki wa Yanga ambao walionyeshwa kutopendezwa na kauli hiyo. Aucho amekuwa sehemu ya mafanikio ya Yanga katika misimu ya hivi karibuni, akichangia kwenye ubingwa wa ligi kuu. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka Simba juu ya nia yao kumsajili kiungo huyo, lakini kwa kauli yake Aucho ameweka wazi kuwa mlango uko wazi kwa upande wake, huku ikielezwa kwamba mchezaji huyu anatamani kuchezea kuna klabu ya Simba wakati hana shida yoyote na timu yoyote. Hivyo Simba kama wakimhitaji muda wowote, basi yeye yupo tayari kuweza kujiunga kama Simba wakimhitaji. Aucho ambaye kwa sasa yupo kwao kwa ajili ya kutafuta changamoto nyingine baada ya mkataba wake na klabu ya Yanga kuweza kuisha na baadaye klabu ya Yanga kumpa thank you kwamba asante kwa kutumikia klabu hiyo, basi alionyesha kutofurahishwa na kitendo hicho baada ya mashabiki wa klabu ya Yanga kuchukizwa na kitendo cha kudai kwamba yeye yupo tayari kwenda Simba wakati anajua ni watani wa jadi ambao hawaingiliani kwa vitu vingi. Aucho ambaye ameweza kuisaidia klabu ya Yanga kwenye mafanikio mbalimbali ikiwemo kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC Premier League mara nne mfululizo, lakini kufika hatua makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini na mafanikio mengine ya kuweza kuchukua makombe matano kwa msimu mmoja kwa klabu ya Yanga.